Subscribe Mwananchi Digital.
Kutokana na athari zilizosababishwa na ugonjwa wa corona nchini, serikali imetoa punguzo za gharama za ushiriki wa maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba kwa wafanyabiashara na makampuni yote. Kufanya hivyo kunalenga kuvutia watu wengi zaidi kushiriki ili waweze kupunguza machungu ya mdororo wa biashara waliokutana nayo katika kipindi hiki. Akizungumza na waandishi wa habari Juni 25, 2020 baada ya kukagua maandalizi ya maonyesho hayo, naibu waziri wa viwanda na biashara Stella Manyanya, licha ya kuridhishwa na maandalizi yaliyofanyika, lakini pia alibainisha kuwa lengo la kupunguza gharama za ushiriki ni kutaka kusaidia wajasiriamali wadogo kukua na kuweza kufikia masoko ya kimataifa.
Maonyesho haya kwa kweli, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kwa kiasi kikubwa kutuepusha na hili janga la corona ambalo lilikuwa ni tishio, pengine tusingefanya maonyesho haya mwaka huu. Na hata hapa TanTrade tulitenga kama sehemu mojawapo ya kituo kwa ajili ya wagonjwa wa corona, lakini tunamshukuru Mungu ameepusha kiasi kwamba kituo hiki hapa sasa kilishafungwa, hakipo tena kwa ajili ya corona, badala yake kinaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo unakuta kwamba katika maonyesho haya ya mwaka huu yatakuwa ni ya kipekee kabisa. Kwanza yakiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuepusha na janga hili. Lakini pili ni kwamba tofauti na ilivyokuwa imezoeleka siku za nyuma, maonyesho haya yatafanyika chini ya mwongozo maalum uliotolewa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zote zinazotuwezesha kufanya shughuli zetu za kibiashara, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba tunaendelea kujilinda au kujikinga na maambukizi haya ya corona au kuchukua hatua zozote zinazotakiwa za haraka katika kuwezesha kurekebisha mazingira yatakayojitokeza endapo kutakuwa na tatizo hili la corona. Kila wakati na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wa kuhakikisha kwamba tunaangalia ukuzaji wa biashara na makampuni yetu ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kukua na hatimaye nao waweze kufika katika ngazi za kimataifa. Kwa hiyo mwaka huu, na ikizingatiwa kwamba hawa wafanyabiashara wa viwanda na biashara na wengine kwa ujumla hata wakulima wamepitia changamoto kubwa kutokana na hili janga la corona. Kwa hiyo unakuta wengine mitaji yao ilitaka kutetereka, lakini tunashukuru imeweza kusimama vizuri kwa sababu walikuwa wanasaidiwa. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, hata vile zile ada ambazo wamekuwa wakilipa kwa ajili ya kuja kuleta bidhaa zao au maonyesho, kufanya maonyesho hapa, ni kwamba ada hizo kwa safari hii zimewaangalia sana hao wajasiriamali, zinapunguzwa kidogo kulingana na hali halisi ya yule mjasiriamali. Kwa hiyo kuna kundi la wajasiriamali wadogo na wenyewe watakuwa na punguzo kidogo, kuna makundi haya wafanyabiashara wakubwa na wenyewe watakuwa na punguzo kidogo, lakini kimsingi haya yote ni kwa ajili ya kuwawezesha waweze kuja kuendelea kuonyesha bidhaa zao, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu sasa kadiri anavyofungua milango, bidhaa hizo zitahitajika mahali popote pale Tanzania na hata nchi za nje.
Vile vile Waziri Manyanya amesema mpaka sasa asilimia 75 ya makampuni 3600 yaliyotarajiwa kushiriki maonyesho hayo yamekwisha thibitisha ushiriki wake.
Kuwasajili makampuni ambayo yangekuja kuleta bidhaa zao hapa kwa ajili ya maonyesho takriban makampuni 3600, lakini sasa hivi tuko angalau kwenye takriban asilimia 75. Na furaha kubwa zaidi ni kwamba wengi wa washiriki wanaojitokeza ni wale ambao ni makampuni ya ndani na makampuni ya nje machache ambayo mengi yamekuwa yakifanya kazi nchini Tanzania. Kwa hiyo ni rai yangu kuwaomba wananchi wote, wale wote ambao ni watengenezaji wa bidhaa nzuri na wangependa bidhaa zao ziweze kutambulika na kufahamika ili waweze kuendelea kufanya biashara hata baada ya maonyesho, waje kuendelea kujisajili hapa Sabasaba. Na kwa mwaka huu kuna jambo zuri ambalo pengine hawalifahamu.
Maonyesho hayo ya 44 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yanatarajiwa kuanza Julai mosi hadi Julai 13 mwaka huu.
Subscribe Mwananchi Digital.